Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Tutoke hapa tukiwa hatuna madhambi, bila ya kuwasahau wale wanaotufuatilizia kupitia mitandao. Ndugu zangu, natoa shukurani na wakati huo huo napongeza juhudi kama hii ambayo imesimamishwa na kamati ya msikiti huu Masjid Al-Aqsa na ndugu yangu Ahmad Muhsin. Nashukuru kwa kunialika ili na mimi niweze kushiriki katika kutoa kile ninachokifahamu kwa ndugu zangu Waislamu. Mungu awajaze kheri wale wote waliokuwa ni sababu ya jambo kama hili. Niseme ni kumrekebisha labda aliposema kwa mara ya kwanza, si kwa mara ya kwanza. Mimi nimesoma Mahad Kisauni miaka 3. So huu ulikuwa ni msikiti wangu mimi hasa ninaposwali swala zangu nyingi. Sasa mimi nilikuwa ni mwanafunzi hapa na nishatoa muhadhara kadhaa hapa. Kwa hivyo niko nyumbani. Si mahali kuwa ni pageni. Bid'atuna ruddat ilaina. Jazakallah khair. Ndugu zangu, unwan ya mada yetu ya leo, bila ya kurefusha katika mukaddima, tunataka kuzungumzia wasaya, nyasia za Luqmanul Hakim kwa mtoto wake. Na kwa kweli ni katika zile maudhu muhimu ambazo twazihitaji sisi kama umma. Maana mwenye kutazama hizi nyasia za Luqman zimechanganya baina ya itikadi, yani zimezungumzia imani, na baina ya ibada, nikikusudia taabud lillah azza wa jalla, sha'air kama vile kuswali, vile vile ina na akhlaq, jinsi ya mtu kutangamana na watu na kuamiliana na watu, ajisifu na mambo gani. Kwa utaona hizi ni nyasia ambazo zilikuwa nzuri mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazichagua ziwe ni katika zile nyasia zitakazodumu ila qiyami saa. Bal Mwenyezi Mungu akaiweka, yani iko ndani ya Qur'ani, na kukawa kuna sura imepewa jina lake, Suratul Luqman, kutokana na yale ambayo ni muhimu sana ambayo yanamfaa mwanadamu katika maisha yake hapa duniani na mpaka kesho akhera. Luqmanul Hakim, mimi nitapenda kwanza nieleze alhikma fil Islam, kisha mtakuja kujua mbona ameitwa Luqmanul Hakim. Maana Luqmanul Hakim manake huyu ni mja wa Mungu aliyekuwa na hikma. Sasa nini hikma kwanza? Katika taarifu wanasema annaha al-aql wal-fiqh wal-ilm wal-ma'rifa al-muqtaran bil-amal. Ni hivi vitu vote vikiwa vimechanganywa na matendo. Hii ndio taarifu ya al-hikma. Vile vile inakuwa vile vile hikma husnu at-tasarruf wa wad'u al-ashya'i fi mawadhi'iha allati taliqu biha. Ni mtu kutenda vizuri, yani kutenda itakiwavyo, jambo linalotakiwa wakati ufaao, yani ukaeka kila kitu mahali pake. Kwa mfano tu ili watu wapate kufahamu, ni pale utakapokwenda kwa kata mti kwa shoka na ukaenda ukanyoa kwa kijembe. Ukichukua kijembe kwenda kukata mti, huna hikma, umetumia kitu mahali ambapo hakistahiki. Huo ni mfano tu, lakini tukitaka kwenda kwa taarifu nzuri na nyepesi zaidi, ni mtu kufanya jambo litakiwalo, litakiwavyo, likawa litaleta manufaa bila ya kudhuru, lililoambatana na mafundisho ya Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na likaleta faida badala ya kuleta madhara. Na utaona katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yu'ti alhikmata man yasha, kwamba ni zawadi hii, sio kitu kidogo. Mungu humpa amtakaye yeye. Waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, na mwenye kupewa hikma basi amepewa kheri nyingi. Hivyo upo uwezekano wa kwa mtu kapewa elimu lakini hakupewa hikma, na upo uwezekano pia mtu ikawa maarifa yake ni kidogo lakini kapewa hikma, yani yale maarifa alionayo kidogo akawa anaweza kuyatumia vizuri kimatendo na yakazaa matunda na faida kuliko kuwa na madhara. Na kinyume chake mtu anaweza kuwa na elimu nyingi akanyimwa hikma, elimu ile ikakosa kutendewa vizuri, badala ya kunufaisha ikadhuru. Luqman, kabla hatujazungumzia vile vile zile nyasia zake 10 alizotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Luqman. Luqman ni nani? Luqman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchagua, ni katika waja wake wema. Mungu alimchagua akamfanya ni katika watu wenye hikma nyingi. Sasa tutatafsiri tena hikma kwa kuwa nishatafsiri maana yake. Na huyu Luqman ni mja mwema, na kumesemwa, wako waliosema kuwa ni nabii, wako katika wana wa chuoni waliosema kuwa ni nabii min al-anbiya. Lakini ukiangalia hata kitabu cha Ibn Kathir Al-Bidaya wa Nihaya amemueleza vizuri, akamtaja na jina lake akasema huwa Luqman ibn Unqa ibn Sadun, wa yuqalu Luqman ibn Tharan, na alikuwa ni mnubi, kana nubiyan, alikuwa ni mnubi min ahli salah, ni mtu mwema, mtu wa ibada nyingi na mtu wa hikma kubwa. Vile vile wasema, imesema, nataja zile riwayat za wanawachuoni kwamba alikuwa ni qadhi katika zama za Nabii Allah Daud alayhi salam. Na vile vile kuna Abdullah bin Abbas kutoka kwa Akrima asema kwamba alikuwa ni mja wa Kihabash, abdan habashiyan najjaran, alikuwa ni seremala kutoka Sudan, na wengine wasema kutoka Misr au Sudani ya Masr. Kisha wakasema wal mashhur inda al-jamhur, na inaojulikaniwa kwa wanawachuoni wengi ni kwamba huyu bwana si mtume lakini ni mja mwema. Hii ndio kauli mashuhuri kwa wanawachuoni wengi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja katika kwenye kitabu chake Qur'an, Luqman ni moja katika sura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye sura Luqman, walaqad atayna Luqman alhikmata an ishkur lillah waman shakara fa innama yashkuru linafsihi waman kafar fa inna Allaha ghaniyun hamid. Nataka tu niueleze mfumo wangu leo katika kueleza nyasia hizi 10. Nitaeleza tu aya na tafsiri zake, alafu mwisho tutamaliza na kueleza durusun wa ibar ambazo tutaweza kuzipata, yani yale masomo na yale mazingatio tutakaoweza kuyadondoa katika zile nyasia zake 10. Mwenyezi Mungu kwanza anatueleza kwamba Tumempa huyu Luqman hikma, kisha tukamwambia amshukuru Mwenyezi Mungu, kisha akamueleza ya kwamba mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu basi ile faida ya kushukuru yamrudia yeye, na atakaye kanusha hamdhuru Mungu kitu, Mungu amejitosheleza. Kwenye hii aya Mwenyezi Mungu atueleza hakika tumeumpa huyu Luqman hikma, na siku zote Mungu akikupa jambo la kheri, na huko kwenye Suratul Baqara tumeona waman yu'tal hikma faqad utiya khairan kathira. Kwa hivyo hili ni jambo kubwa. Pale pale Mungu anamshukuru, anamwambia shukuru, na shukurani hii ni kwa ajili ya manufaa yako mwenyewe, ili na sisi wanafunzi tunaofunzwa maneno ya Mwenyezi Mungu tuelewe kwamba tunapomshukuru Mungu si kwamba kule kushukuru kwetu humuongezea Mungu ufalme kule kushukuru sisi. Hapana. Mwenye kushukuru basi yuwashukuru kwa ajili ya nafsi yake, bimaana kheri na faida za kule kushukuru zamrudia yeye mwenyewe. Na mwenye kukufuru pia si kwamba tukikufuru basi Mungu atadhurika na ukafiri wetu, ni kwamba kule kukufuru Mungu yeye amejitosheleza. Tukishukuru faida ni yetu, na tukikufuru vile vile hasara ni yetu. Lakini kwa kuwa kushukuru ni jambo zuri na lina faida nyingi, miongoni mwa faida ni kwamba kila ukishukuru neema Mungu hukuongezea. Kila ukishukuru Mungu hukuongezea. Ukimshukuru Mungu kwa neema ya hikma, Mungu atakuongezea hikma. Na kumshukuru Mungu ni kufanyaje kwa ile neema? Ni kuitumia ile neema wengine nao wakafaidika. Itokuwa si kushukuru kama Mungu amekupa hikma huitumii ile hikma na wengine wakafaidika. Itakuwa si kushukuru kama Mungu amekupa elimu kisha hufundishi watu ile elimu. Itakuwa si kushukuru ikiwa Mungu amekupa mali kisha huitoi ile mali. Kwa hivyo shukurani hapa tukaenda kwa maana ya kivitendo ni kushukuru kivitendo, na kushukuru kwa maneno ni kule kusema alhamdulillah. Lakini ili iwe ni shukurani kamili ni ushukuru kwa ulimi wako na vitendo vyako kwa kufanya ibada. Hivyo Mwenyezi Mungu ndio anamkumbusha kabisa kwamba Luqman tumeumpa hikma na tukamwambia amshukuru Mwenyezi Mungu, na kwamba mwenye kushukuru basi faida ya shukurani itarudi kwa nafsi yake, na mwenye kukufuru Mwenyezi Mungu amejitosheleza, kwa maana hadhuriki tutakapomkufuru. Wasaya Luqmanul Ashr. Tuweza kusema jumla ya alama za hikma aliyopewa na Mwenyezi Mungu kubwa ni kule kuacha huu wasia, na haukuwa ni kwa mwanawe tu, bali umekuwa ni wasia kwa ajial ila qiyami saa, wasia uliowekwa milele, utaendelea huu mpaka mwisho wa kiyama. Na kila atakayesoma huu wasia kwa kutaka kufaidika atafaidika, maana wasia huu utamuonyesha njia za kufanikiwa kwake huyu Muislamu au mwanadamu duniani na kesho akhera. Wasia wa kwanza, Luqman alimuhusia mwanawe ili amwabudu Mwenyezi Mungu peke yake wala asimshirikishe. Akasema Mwenyezi Mungu kwa ulimi wa Luqman, ya bunayya, ewe mwanangu. Yomuita ewe mwanangu, hewe he fulani Abdalla. Alikuwa na uwezo wa kumuita kwa majina yote, kama vile tunavyoona kwenye kutangamana kwetu na watoto wetu. Wengine punda, pia utasikia watu mtu muita mtoto wake hivyo yani. Lakini ya bunayya, ya bunayya, ule mwito wenyewe wamtia imani yule anayeitwa. Ya bunayya, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Wasia huu Luqman aliyoutoa la kumwambia mwanawe usimshirikishe Mwenyezi Mungu, kwa sababu la kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni kinyume na lile la asili na msingi wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuumba hii mbingu na ardhi na wanadamu na kutumiliza mitume yake. Ukiwa mwanangu utamshirikisha Mungu, utavunja msingi mkubwa huu. Haya yote Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi, akaumba wanadamu, majini, akatumiliza mitume, akateremsha vitabu kwa lengo la kuwa abudiwe Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Ibada zote astahiki yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. La tushrik billah. Kwa nini? Inna shirka la dhulmun adhim. Shirki imeitwa dhulma iliyo kubwa. Mbona dhulma? Ni kwa sababu umechukua haki ya Mwenyezi Mungu ukampa asiyestahiki. Umechukua haki ya Mwenyezi Mungu ukampa asiyestahiki. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani aeleza, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, tumetumiliza katika kila umma mtume kwa lengo hili tu moja, ani'budullaha wajtanibu at-taghut, kuambia watu mwabuduni Mwenyezi Mungu, epukeni kuabudu vingine vyote visivyokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shirki ni kuchukua ibada ukenda ukamwabudu asiyekuwa Mungu, au ukamwabudu Mungu pamoja na asiyekuwa Mungu. Na hii hapa lazima nukta hii ieleweke kwamba sio shirki peke yake kuwa mtu ameabudu kitu kingine kisichokuwa Mungu. Hata ukimwabudu Mungu na kitu kingine, hiyo ndio asli ya shirki. Bimaana umechukua la Mungu ukamshirikisha na mwingine. Na ndipo ikawa mtu huyu kesho mbele ya Mungu atakapohitaji malipo yake, Mungu atamwambia nenda ukatafute kwa wale wengine uliowakusudia, usije kwangu, maana hukunikusudia mimi ambaye ni haki yangu. Na hakuna dhulma iliyo kubwa zaidi kama dhulma kama hii. Na tukizungumzia hili lazima tuangalie. Mimi naamini kwamba kila ulimwengu una sampuli zake za shirki. Ni vizuri sana leo tuvae daribini kuangalia shirki ya ulimwengu wa leo kwa aina zake. Leo utasikia kuna Freemason. Nani hajasikia hili neno? Mimi pia husikia Freemason, Freemason, lakini ukienda ukiulizia utaambiwa ni ibada za mashetani. Sasa je, ibada hii imeathiri jamii ya wasiokuwa sisi ama imeathiri hata jamii yetu? Imeathiri mpaka jamii yetu. Ikiwa hatujayaona kwa macho, tumesikia kwa masikio kwamba hawa wasanii ambao wengi wao ni ndugu zetu Waislamu huabudu mashetani kwa ajili ya masalihi ya kidunia. Je, hii haingii katika shirki? Hii ni shirki ya ulimwengu wa leo. Watu kuabudu majini kisampuli hii, na ndani kuna vivutio. Manake sio kuwa utaabudu bure wewe, utakuwa mashuhuri, utapata pesa, lakini kwa sharti wewe uende ushiriki katika hii dini hasa hii ya kuabudu masanamu. Na wako Waislamu wengi wanakwenda, kila kabila Waislamu wanaingia katika mtego huu au katika janga kama hili, na ndio wakati wa watu kufafanua hayo. Bal hata leo imefikia watu kuwa na shaka na Mungu mwenyewe, hata watu kusema hakuna Mungu. Na hizi fikra potofu za penya leo hata kwenye mashule yetu, ila sisi hatujafungua macho. Sijui sababu, pengine huenda twashughulishwa na mengine ambayo yaweza kuwa ni muhimu lakini si ahamu, tukasahau yale ambayo ni muhimu zaidi. Ya bunayya, Ewe mwanangu, la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Ibada ni ya Mwenyezi Mungu. Ukiabudu chochote kingine, chochote, malaika ukaumpa sifa za Mungu ukamwabudu, ni shirki. Mtume ukamwabudu ni shirki. Aliye hai, aliyekufa, jamaad, mti, kaburi, chochote kingine ukikiabudu kwamba huyu ni Mungu, ukataka usaidizi kwake, ukataka kuokolewa na yeye, ukamuomba yeye, ashrakta billah azza wa jalla. Na hapa nataka nifafanue kitu. Pengine watu watasema haya, ashaanza huyu, manake ndugu zetu huenda makaburini kule. Mashekhe wako hapa. Mimi siamini kwamba ndugu zetu wanaokwenda makaburini kule kwenye ziara huenda kuabudu maiti. Mimi siamini. Na ukisikiliza wasomi vizuri watatueleza yako yanayofanywa ambao pengine tuweza kutofautiana, lakini siamini kwamba ati watu huenda kuwaabudu wale. Si haki. Mimi siamini hivyo, na siamini baada ya kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na wao bila ya kujali. Hebu tuambieni jamani, hebu semeni, mbona kuna haya na haya na haya? Sema wallahi majibu yao hakuna. Na mtakayoyaona msihukumie watu na msimamo wao kwa makosa ya baadhi ya watu wanapofanya, aidha kwa ujinga au kwa kukosea. Ndugu zangu, sitaki niingie katika sharh ya hili kwa sababu kuna durus na ibar za tusubiri kule mbele. Twende kwenye wasia wa pili, na kulingana na wakati, ikiwa hatutaweza kuzimaliza basi mimi naahidi kwamba siseme Jumatatu ijayo, lakini nitakuwa na siku nyingine ya kuja kumaliza hizi, lakini nitakavyo mimi nitaka nimalize ili niende kwenye durus na ibar, kwa sababu kuna maneno mazito nayo ya kusudia ili tupate kuyasikiliza. Tayeb. Wasia wa pili, Luqman alimuhusia mwanawe akamwambia, qala Allahu azza wa jalla, wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayk ilayya al-masir. Tumemuhusia mwanadamu awatendee wema wazazi wake wawili, hasa mama aliyembeba kwa tabu na dhiki, dhiki juu ya dhiki, tabu juu ya tabu, na kumnyonyesha kwake. Yani tabu ya mama nafikiri bila kuisherehesha ni ile mimba yake na umito ule na tabu, na mpaka kuzaa mtoto, mpaka ikawa mtoto kama halali halali yeye, mtoto akilia usiku yualia yeye, mtoto hapati usingizi na mambo mengi. Na baada ya hapo kumnyonyesha mpaka awe mtoto sasa kuweza kutembea na mengine mengi kwa muda wa miaka miwili. Anishkurli. Haya yote Mwenyezi Mungu asema ni ili unishukuru mimi kwanza, waliwalidaik, na wazazi wako. Ilayya almasir, ufahamu tu kwamba mwisho wenu na marejeo yenu ni kwangu. Tayeb. Wasia watatu, durus na ibar ziko mwisho. Wasia watatu, baada ya kumuhusia wazazi wake wawili awatendee wema, awafanyie ihsan na kumkumbusha kwamba wazazi hawa walipitia tabu hii na tabu ile, lakini anamwambia pamoja na yote hayo usiwatii wazazi wako katika dhambi, katika shirki. Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa, wa sahibhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Usiwatii watakapokulazimisha au kukutaka wazazi wako ufanye lile ambalo itakuwa ni kunishirikisha mimi, jambo ambalo huna ujuzi nalo, huna ruhusa ya kulifanya, Mungu ameshalikataza, akakulazimisha yeye mzazi wako au wazazi wako, fala tuti'huma, usiwatii kwa hilo, lakini usiwakate. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, suhubiana na wao hapa duniani kwa wema. Wattabi' sabila man anaba ilay, ufuate njia ya wale wanaokuja kwangu, wale waliotubia waliorudi kwangu, iwe ndiyo njia yako utakaoifuata. Thumma ilayya marji'ukum, kisha mukumbuke ya kwamba nyote marejeo yenu ni kwangu. Faunabbiukum bima kuntum ta'malun, nitawapasheni habari nyote kwa yale mliokuwa mkiyatenda. Ya bunayya, wasia wanne huu anamueleza mtoto wake awe na muraqabatullah, ajue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo na yeye, yuamuona kwa anayoyatenda, yuamsikiliza kwa anayoyazungumza, yuajua anayoyadhamiria, ili awe chonjo kwenye kuishi kwake na kutenda kwake, asidharau dogo wala kubwa, lolote utakalolifanya ujue Mwenyezi Mungu yuakushuhudia. Amwambia ya bunayya innaha intaku mithqala habatin min khardal, mwanangu ujue ulichokifanya, kama ni dhulma ulifanya lolote baya, liwe ni dogo mfano wa tembe ya wimbi, udogo wake, ujue mwanangu, jambo lolote utakalolifanya, utakalolitenda, dhulma yoyote iwe ni ndogo mfano wa tembe ya wimbi, iwe katika jiwe au mbinguni au ardhini, kesho utakuja kuiona mbele Allah. Mungu ataileta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuletea. Inna Allaha latifun khabir, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa sikitiko na ni mwenye habari nyingi. Wasia watano amwambia ya bunayya aqimis sala, simamisha swala, swali swala yako vizuri, isimamishe, manake itimie nguzo zake, kamilisha masharti, timiza nguzo zake, swali kwa wakati wake, timiza rukuu yake, timiza sijida yake, aqimis sala. Wasia wa sita, wa'mur bil ma'ruf, wa'mur bil ma'ruf, amrisha yaliyokuwa mema, wanha 'anil munkar, na ukataze mabaya, wasbir ala ma asabak, na usubiri kwa yale yatakayokusibu, inna dhalika min azmi al-umur, hakika hayo yote pamoja na kusubiri ni katika mambo mazito sana na makubwa sana. Wasia wa saba, wala tusahir khaddaka linnas, usiupotoe uso wako watu wanapokuongelesha ama kuzungumza na wewe, ama wewe unapozungumza na watu. Wala tusair khaddaka linnas. As-su'ur, Waarabu wanasema ni maradhi yakiwapata ngamia. Maradhi hayo yakiwapata, shingo zao zile zilikuwa zikipinda haziwezi kurudi. Sasa ikatumiwa kwenye Qur'ani kufananishwa na yule mwenye kuzungusha uso wake kwa jeuri pindi mtu anapozungumza na yeye ama yeye anapozungumza na watu. Sijui niwapigie mfano vipi hapa. Taban sote tunawajua watu wa kisampuli hiyo. Pengine ushawahi kwenye maisha yako kumpata mtu akizungumza na wewe hata hakuangalia. Nafikiri mshafahamu wa kisampuli hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia ulimi wa Luqman anamwambia mwanawe, wala tusair khaddaka linnas, usiwe ni mwenye kupindua ama kugeuza uso wako pindi unapozungumza na watu. Wala tamshi fil ardi maraha, wala usitembee kwenye hii ardhi kwa maringo, usitembee katika hii ardhi kwa maringo.
Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Mungu hawapendi wenye kibri na wenye majivuno. Wasia wa nane atilia mkazo, amwambia wala tamshi fil ardi marhan inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Okay, wasia wa saba amwambia waqsud fi mashik, tembea na mwendo wa kati na kati, usijivunje ukajifanya mnyonge sana, na usitembee ukawa dunda sana. Wewe tembea, waqsud fi mashik. Kisha amwambia waghdud min sautik. Hii wasia wa 10, punguza, yani iteremshe sauti yako, yani usipige kelele. Inna ankara al-aswat la sautul hamir, ni sauti mbaya sana ya punda. Punda sauti yake ni mbaya sana, yani na maana na wewe ukiwa wataka kuzungumza na watu basi epuka sauti ya punda, bi maana usipige kelele, maana ukizungumza kwa kelele utawaudhi watu. Hizi ni nasaha 10 au wasaa nyasia 10 za Luqman kwa mwanawe. Lakini maneno yote na mengi yapo kwenye kipindi chetu hiki cha pili, durusun wa ibar, yani tumesoma nini na tunataka tufaidike na nini katika nyasia hizi 10. Na hapa ndipo nataka kidogo, kama mlikuwa hamjafungua masikio vizuri, muyafungue vizuri na akili zenu ziwe hadhir. Mwenyezi Mungu atie baraka ili tuweze kupata kufahamu, na pia sitorefusha sana ili tuende na wakati. Ikifika time ya adhana, tutaadhini, tutaendelea inshallah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Wa nashhadu an la ilaha illa Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka salatu al-qa'imatu Muhammad al-wasil wal fadila wal ba'th. Naam. Darasa yetu ya kwanza, tuelewe ya kuwa kama nilivyoelewa mimi katika nyasia za Luqman, jinsi zilivyopangwa, zimepangwa kwa aulawiyat. Ukija ukiangalia vizuri, Mwenyezi Mungu kwenye nyasia hizi kwenye Qur'ani hakuzibandika tu swali, funga, wazazi wawili, fanya Ukiziangalia zimepangwa kwa mpangilio, kwa utaratibu wa aulawiyat, yani lipi la muhimu kwanza, kisha la muhimu tena, kisha la muhimu tena, yani kutoka huku juu kushuka chini, basi la kwanza ndilo la muhimu zaidi. Sio kama naeleweka? Hiyo ndo faida ya kwanza tumeipata, na ndio utajua kwamba hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kisichokuwa na shaka ndani yake. Hata mpangilio wake wa nasaha hakubandikwi tu. Ukisoma utaona Kule kupangwa kumepangwa na maana yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona kitu cha kwanza anambia ya bunai la tushrik billah. Kitu cha kwanza, simshirikishe Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Mbona shirki imekuwa kwanza? Kwa sababu ukimshirikisha Mungu, hayo mengine yote utakayofanya Mungu hayataki. La in ashrakta la yahbatanna amaluk, ukiwa utafanya shirki matendo yako yote yataporomoka, Mungu hatakubali hata moja. Sasa aanze vipi? Aanze mambo swalini nini kisha shirki ije mwisho? Hapana. Ya bunayya la tushrik billah. Yatufunza nini hapa? Yatufunza kwamba na sisi kwenye mafundisho yetu, irshadat zetu, da'wa yetu, tuchunge sana haya masala ya aulawiyat. Tusizungumze la muhimu tukaacha la muhimu zaidi. Mfano mzuri tu, nyumbani kwako mwanao avuta bangi na haswali, yote ni makosa. Lisiwe la kuvuta bangi litakukera zaidi wewe kuliko lile la kuwa yeye haswali. Sababu ikiwa ataacha kuvuta bangi na huku yeye haswali, hata kifa yuko kwenye hatari huyu. Lakini kama atasali afe na bangi, ipo tamaa ya Mungu kumsamehe kesho siku ya Kiyama. Naeleweka? Huu ni mfano tu nimeupiga, na kuna mifano mingi. Leo ulimwengu huu tunaoishi, tunatakiwa tuangalie huu waqi. Hata da'wa zetu tunapotaka kufanya da'wa, tuangalie tuko ulimwengu gani, ni yapi ya muhimu ya kuamrishwa watu na ni yapi ya muhimu ya kukatazwa watu, ni yapi yafaa tuyape kipaumbele zaidi kuliko lengine. Tufanye lililokuwa ni muhimu zaidi, kisha tufanye la muhimu. Kwa hivyo katika mmoja tulichodondoa kwenye sura hii au nyasia hizi 10 za Luqman ni kwamba ule mpangilio wenyewe umetufaidisha kwamba mwanadamu kwenye maisha yake yote yatakiwa mwanzo ayapange mambo kisampuli hiyo. Hata nyumba utaweka msingi kwanza, sio uitengeneze nyumba vizuri, ama utakwenda kununua vitanda na makabati na nini na ma TV na nyumba huna wewe. Hivyo ndivyo inavyofanywa. Na ikiwa ngome yenu nayo yavunjwa, ekeni msingi wenu vizuri, nyumba isije ikavunjwa ikavamiwa, kuliko kutofautiana pazia mtaziweka upande gani na koshi mtaliweka upande upi. La pili, faida ya pili tuliopata kwenye kisa hiki ni kuwa majukumu makubwa zaidi kwenye kulea watoto, basi wenye majukumu zaidi kwanza ni baba na mama kuliko yoyote mwingine. Asiharibike mwanao ukalaumu shule au madarasa au mwalimu au imamu wa msikiti au makhatibu. Jilaumuni nyinyi wazazi kwanza. Huyu Luqman ni mzazi, alimshika mwanaye mkono, ya bunayya. Na ukiangalia mifano ya kisampuli hii kwenye Qur'ani ni mingi, kwa Yaqub, kwa Nuh, ya bunayya irkab ma'ana, wanangu mwabuduni Mwenyezi Mungu, kwa Ibrahim, na vile vile utaona na Al-Abdu Salih Luqmanul Hakim. Kwa hivyo hapa vile vile tupata faida kwamba majukumu ya malezi, wenye majukumu kwanza ni wazazi wawili, baba na mama, kabla ya shule, kabla ya madrasa, kabla ya mwalimu, kabla ya yoyote mwingine. Thalithan, haya mawili niliyoyataja yenyewe ni mukaddima katika durus wa ibar. Ama wasia au naweza kusema ibra ya kwanza vile vile ni wasia wa tauhid. Wasia wa tauhid, kwamba kwanza apokeshwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili silifanyii sharh, manake tayari nililizungumza kwa mapana kwenye darsa kwamba huu ni msingi na lolote Likikosa msingi halisimami. Uislamu wa mtu hauwezi kuwa na Uislamu bila ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kwa hivyo at-tauhid ndiyo msingi wa kuzuia kila kitu, na ndio utaona Uislamu una nguzo zake. Nguzo ya kwanza kabisa, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Baada ya hapo huja mengine yote haya, kwa sababu tauhid ni muhimu katika maisha ya Waislamu, ni dharura. Yani bila ya tauhid hakuna Uislamu, bila ya kupokeshwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna Uislamu. Linalofuata katika faida, birrul walidain, wazazi wawili, tuwatii wazazi wawili. Si kwenye aya hii peke yake, ukichunguza kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu ameambatanisha vitu vingi vya kwake na wazazi. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana anishkur li wa liwalidayk. Utapata vimekwenda sampuli hiyo, na hii ni kuonyesha umuhimu wa birrul walidain. Kisha nimeona jambo lingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani asema waqadha rabbuka, ameshapitisha Mungu, qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, kataja jambo kubwa kabisa katika ibada, kisha baada yake kataja jambo kubwa kabisa katika muamala. Yani waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ashapitisha Mungu kuwa asiabudiwe isipokuwa yeye. Hili ni jambo kubwa kabisa katika ibada. Kisha akasema wabil walidaini ihsana. Na ukija kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona mambo ya kufanana naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema akbarul kabair, madhambi makubwa yale yaliyo juu ya makubwa, akbarul kabair, yaliyo makubwa katika yale makubwa. Naye ameanza na nini? Shirku billah, uququl walidain. Huku Mungu atuonyesha umuhimu wa tauhid, kisha wazazi wawili. Bimaana ikiwa kuna la kwanza la kufanywa ni sisi kwenye kuamiliana na Mungu wetu, la kumpwekesha yeye peke yake, anayefuata ni mzazi, tumfanyie ihsan. Na lile baya kabisa lililokatazwa ni tusimshirikishe Mwenyezi Mungu, linalofuata tusiwaudhi wazazi wawili. Nafikiri hii huwa ni message kwetu sote kuhusu wazazi wetu, jinsi gani twatakiwa tuweze kuwatambua na tuweze kujua daraja yao na heshima waliopewa na Mwenyezi Mungu na hatari ya sisi kuwaudhi au kuwatendea au kuendea kinyume. Hapa naona Mwenyezi Mungu vile vile katika faida tuliopata amegawa adwar zile, daur ya baba na ya mama. Hiki kisa anayetoa wasia ni nani? Ni baba au ni mama? Ni baba. Baba atoa wasia kwa mwanawe. Hapa twaona ya kwamba baba kazi yake ni kupanda fikra nzuri kwa mtoto. Ya bunayya la tushrik billah. Afkar tarbawiyan, fikra za kitarbia, za kumjenga imani, za kumuhimiza kufanya ibada. Lakini ilipokuja katika masala ya wazazi wenyewe sasa, wawasaina al-insan biwalidayhi, tumehusia mwanadamu wazazi wake wote wawili. Lakini kisha aliyetajwa nani? Mbaba au mama? Mama. Hamalathu ummuhu, hakutajwa baba hapa. Hamalathu ummuhu wahanan ala wahan wa fisaluhu fi amain. Tumepata faida gani? Kwamba mama yeye anarakiz, yani kwa mtoto wake kwenye masala hisi, kwamba yeye ndiye aliyebeba mimba, yeye ndiye aliyechoka, yeye ndiye aliyelea, yeye ndiye aliyenyonyesha, yeye ndiye. Sasa Mungu hapa amegawa adwar. Baba dauri yake ni maneno, janib fikri, mama hisi. Kwa hiyo wote wawili wamefanya kazi, lakini mama hapa uzito wake umekuwa mkubwa zaidi, na ndio maana haki yake ikawa kubwa zaidi. Pamoja na kwamba dhahiri mtaona kwamba baba ndiye anayeleta chakula, baba ndiye anayefanya hivi, lakini mtoto kabla hajafikia kwenye kula, Kabla hajafikia kwenye kukimbia, kabla hajafikia kwenye kuvaa, kabla hajafikia kwenye kupelekwa shule, kazi yote ilikuwa na nani mwanzo? Alikuwa mama, kwenye kubeba mimba, uchungu wa kuzaa na kumnyonyesha. Ndio yule aliyekuja kwa Mtume akamwambia, kati ya wawili nani mwenye haki zaidi ya Rasulullah nimtendee wema? Akamwambia ummuk. Akamwambia thumma man? Akamwambia ummuk. Thumma man? Ummuk. Mpaka mara ya nne ndio akamwambia baba yako. Nafikiri message imefika kwa baadhi yetu tunaowakata mama zetu, tukawaudhi, tukawaliza, tukawapeleka makotini, tukawashtaki. Ole wetu. Wazazi wetu ni watu wakubwa. Kama tujitakia mateso ya dunia na ya akhera, basi tukae tukiwaudhi. Na mwenye kutaka mafanikio ya dunia kabla ya akhera awashikilie wazazi wake, hususan mama zetu, kabla hawajatutoka mikononi. Iko siku tutawakosa na tutakuja kuwakumbuka, labda tulie machozi, ya laita angekuwa yuko hai ningemfanyia hivi na hivi na hivi. Na poleni wale wote ambao sasa hivi haya ninayozungumza na wagusa, kwa sababu mama zao tayari wameshatangulia mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Anayeondokewa na mama ni nur yake imezima kwenye hii dunia, lakini si mwisho. Tuwakumbuke hata wakiwa makaburini. Rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. La ta'ata al-makhluqi fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kutuiwa kiumbe kwenye kuasiwa Mungu. Hapa nimesoma nini? Faida gani nimepata? Subhanallah azim. Naona pale mwanzo Mungu anavyohusia wazazi, wawasaina al-insan biwalidayhi hamalatu, tena akatajwa mama na uzito wake, wahnan ala wahan wafisalu fi amain, na kunyonyesha kwake. Mungu akataka tuwashukuru, tuwafanye ihsan. Lakini mama huyu ambaye ndiye mtu baada ya Mungu ni yeye, waqadha rabbuka la ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini. Ikifikia kwamba huyu mama sasa ataka kufanya mambo ambayo Mungu hayataki, stop. Sio kama mwakumbuka huko nyuma jamani, mwakumbuka huko nyuma mama na wasia wa Mwenyezi Mungu, qadha rabbuka la ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, kwamba yeye hamalathu wahanan ala wahan wa fisalu fi amain. Lakini ikifika mahali kuwa mama huyu sasa atataka kulifanya jambo kinyume na anavyotaka Mungu, asituiwe, atuiwe Mungu. Niwaulize swali, yuko nani asiyekuwa mama ana haki ya kutuiwa baada ya Mungu kumpa mama daraja kama hii? Yuko yote mwingine? Hapa hatutotambua yoyote, mfalme, kiongozi, rais, eti ana haki yeye ya kufanya shirki, ya kufanya kufuru, ya kufanya uovu, na asiambiwe, asiambiwe kwa kuwa yeye ni mfalme, kwa kuwa yeye ni rais, kwa kuwa yeye ni kiongozi, asiambiwe. Bila ya watu kuchunguza pengine katika zile ahadith. Tunaamini sisi hakuna mafundisho ya mtume yatakuja kuzozana na aya za Mwenyezi Mungu. Kuna zaidi ya mama, wa in jahadak ala an tushrika bima laysa laka bi ilm fala tuti'huma. Hatutamuona mwingine zaidi ya mama atakayetuletea ukafiri na uhuni na uchafu na ushirki, kisha tuseme hawa wao wana ruhusa ya kutufanyia na sisi tusiwaambie kitu. Hamufai hata kupinga wala kukataza. Hilo hakuna. Katika aya hii ya kuamrisha sala nimepata faida ya tartib. Baada hili kuna na lingine la mwisho ndio tutamaliza. Tartibu yenyewe aqimi salah, hata kwenye hii aya ya bunayya aqimi salah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al umur. Kwenye aya hii kumekusanyika mambo mangapi? Ya bunayya aqimi salah moja, wa'mur bil ma'ruf mbili, wanha anil munkar. Tatu, wasbir ala ma asabak. Mangapi? Manne. Na wallahi yalivyojipanga yenyewe ni mawaidha na ni message na ni mfumo wapewa wewe. Kwanza swali, kwa sababu kitakachokuja mbele ni kuamrisha watu mazuri. Wewe utakuwaje na fikra ya kuwatakia watu mazuri usijitakie wewe mwanzo? Kwa hivyo kwanza jambo fardhi lako wewe peke yako, fanya wewe kwanza, swali wewe kwanza, kisha amrisha wengine. Funga wewe kwanza, kisha amrisha wengine, ili mwanangu wewe usijisahau ukatoka tu wewe ukaenda kuamrisha watu mazuri, fanyeni hivi msifanye hivi. Wewe mwenyewe katika yale unayoamrisha humo, katika yale unayokataza ndio wa kwanza. Kwa hivyo ya bunayya aqimi sala, simamisha swala kwanza, wewe swali. Hakuna aya inayotuambia kwenye Qur'ani inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, ile swala itakusafisha. Pale utapata himma ya sasa kwenda kuamrisha watu, ndio utaona ya bunayya aqimi sala, kisha wa'mur bil ma'ruf, kisha uende ukaamrishe watu mazuri, wanha anil munkar. Swala ni nafsi yake ni yako mwenyewe. Ukiswali faida ni yako, hujampa yoyote mwingine thawabu zile. Lakini je, kuamrisha mazuri ni faida yako ama umewafaidisha na watu? Mbona munijibu? Ni faida yako peke yako ama umewafaidisha na watu? Umewafaidisha na watu, thawabu zake ni zaidi. Na lolote ambalo thawabu zake ni nyingi na gharama zake ni kubwa. Na ndio utaona baada ya kuwa amrisha mema mwanangu na ukataze mabaya, imekuja wasbir. Maana yake ni nini? Mwenye kufuata njia hii ya kuamrisha watu mazuri na kukataza watu mabaya lazima awe na subra, kwa sababu hutosikizwa na wote. Kuna watakao kupinga, na hili washatangulia waliotupa mifano, manabii wema waliotangulia. Kuna waliopigwa, kuna waliotusiwa, kuna waliouliwa, kuna waliofungwa kwa kazi hii. Asidhanie yoyote kwamba atashika hii barabara ya da'wa kisha awe salama. Wewe ni nani? Hii barabara ilifuatwa na watu wakubwa kuliko wewe, na kwa kuwa hili jambo malipo yake ni makubwa na gharama zake ni kubwa, kwa hivyo mmoja katika yaliyowapata wao na wewe yatakufika. Wewe ni uwe na subra tu, huna njia nyingine. Usifikirie kabisa barabara ya da'wa imetandikwa maua, ni mabonde na tope na milima na mawe na miba. Kwa hivyo jitayarishe, wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al umur. Hayo ni katika mambo makubwa. Ukijiona katika da'wa yako hupati misukosuko yoyote, shuku. Kila misukosuko ikizidi, basi ujue ndio mwanzo wa kufaulu kwako. Na hii ni sunna ya wale wote waliotangulia katika da'wa zao, na malipo yake ni makubwa. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Ya mwisho kabisa ni pale tunapoona kuwa nyasia zote 10 kwa ujumla wake, licha ya kwamba kuna zile aulawiyati, ya kwanza ni hii, ya pili ni hii, ya tatu, lakini kwa ujumla wake nyingi zimerakiz kadhaya za akhlaq, za tabia njema nyingi. Wewe mwenyewe soma utaona, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Baada ya hapo wawasaina al-insana biwalidayhi, qadhiya akhlaqiyya. Aqimi salah, ibada. Baada ya hapo wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min 'azmi al umur wala tus'ir khaddaka lin-nas wala tamshi fil ardi maraha, mpaka mwisho waghdud min sautik inna ankara sawt. Zote hizi ni tabia njema. Unajua kwa nini? Sikizeni niwaambie. Kwa sababu wewe hautotambulika juu ya ule Uislamu wako na itikadi yako mpaka kwa akhlaki zako. Akhlaki zako zitatafsiri wewe umebeba itikadi gani Mnifahamu? Na zitaonyesha athari ya ibada unazofanya. Wewe wasema mimi ni Muislamu, itikadi yangu ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nikuulize, itikadi si imani? Imani huonekaniwa. Imani huonekaniwa. Yaani wewe ukitembea barabarani mtu akuangalia, ah, huyu jamaa ana imani kweli. Ijapo maajabu ya leo, jamaa sema mpimeni akida yake kwanza tumwangalie, usijue upima kwa geji gani. Nikisema hivi mtambia nafanya mzaha, lakini ndilo la maajabu. Leo watu hupimwa, itikadi zao hupimwa. Wewe utapimaje imani? Imani haionekaniwi. Imani ni kitu cha ndani. Tumefahamiana? Kitakachoonyesha kwamba wewe imani yako ni imani ile ya Mungu, ni lazima tuone vile vitendo vinavyoambatana na watu wenye imani hiyo. Sasa huyu amfundisha mwanawe, mwanangu, la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, kisha yuenda wasena biwalidayhi. Sasa katika kumfundisha kwake kwamba wewe mwanangu ukiwa ni mtu wa tauhid wala hufanyi shirki na ukawa ni mwenye kuswali, watakiwa uwe wewe ni mtuifu kwa wazazi wako, watakiwa uwe wewe ni mtu mwenye kuamrisha watu mazuri, watakiwa wewe uwe ni mtu mwenye kukataza watu mabaya, watakiwa wewe uwe ni mtu mwenye kusubiri, watakiwa wewe uwe ni mtu wa kuwatakia watu kheri, watakiwa wewe uwe ni mtu ukizungumza sauti yako ndogo, watakiwa ukitembea utembee kwa upole, usifanye kibri, watakiwa wewe usidharau watu. Sasa ina faida gani ujitangaze mimi itikadi yangu ni Muislamu, mimi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ukija ukiangaliwa katika yale ambayo ndiyo yatakayotutafsiria sisi imani yako zero. Mrongo wa maneno, jeuri ni zako, kejeli ni zako, kibri ni chako, maneno machafu ni yako, sauti za kelele ni wewe, kila uchafu unayo wewe. Kisha watangaza wewe, mimi ni mtu wa itikadi ya Mwenyezi Mungu, mimi nasema la ilaha illallah. Ndio utaona Qur'ani yetu yenda sambamba na mafundisho ya Mtume sallam. Mtume wetu Muhammad sema nini? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Kule unapomuona mtu ana imani ya kumpokea mgeni, na ile ndio imani imempeleka kufanya vile. Mwenye kumwamini Mungu na siku ya mwisho na mtukuze mgeni wake. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarah, asimuudhi jirani yake. Mwenye kumwamini Mungu, yani wewe kama itikadi yako wasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ndio imani yako, basi usimuudhi jirani yako. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan, mwenye kumwamini Mungu na siku ya mwisho nazungumze mazuri kama vile alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno yake mazuri. Au liyasmut, huna ya kuzungumza mazuri, nyamaza. Namaliza na hadithi moja ambayo mimi kwa kweli natamani iwe ni mfano kwetu sisi sote tunaofanya kazi ya da'wa. Alipita Yahudi, Mtume sallam yuko na Aisha, akipita akasema assalamu alaikum, assalamu alaikum. Hili neno na kusema assalamu alaikum na assalamu alaikum kidogo hufanana, weza ukapitwa wewe sengine usisikie. Mayahudi walikuwa hawasemi, yule aliyepita hakumwambia Mtume assalamu alaikum, alisema assalamu alaikum. Mtume alimsikia na Aisha alimsikia, lakini kwenye kujibu wawili walikuwa na majibu tofauti. Mtume alisema wa alaikum, hakusema tena lingine. Aisha akasema wa alaikumus sam wal la'na. Wakashashtukia kwamba huyu watu yani juu yenu pia hao maangamivu na vifo. Mtume sallallahu alayhi wasallam salawatu rabbi wasalamu alayhi akamzungukia Aisha akamwambia, mbona? Akamwambia Rasulullah, kwani hukuwasikia wewe? Hawakutoa salamu, wanasema assalamu alaykum. Mtume akamwambia Aisha, na wewe hukunisikia mimi nilivyojibu wa alaykum? Sasa ukiniambia mimi mauti na maangamivu yawe juu yenu, na mimi nikikwambia yawe juu yenu, si huwa nishakujibu? Kisha Mtume akamwambia Aisha, hakika Mungu hapendi maneno machafu. Si kwamba Mtume alishindwa kusema vile, lakini alikuwa atufundisha sisi hata kule kutemka maneno ya laana, Mungu hapendi mambo hayo, na mtume wetu hakuyapenda. Sisi maduati yatakatue na maneno mazuri.
Fabima rahmatin min Allah, kwa kuwa ni rehma ya Mungu kwako wewe Muhammad, linta lahum, ulikuwa ni mtu laini, ndipo ukateka nyoyo za wengi. Walau kunt, lau kama wewe Muhammad ungekuwa fadhan, ni mtu mwenye maneno makali, ghalidhul qalb, mwenye roho ngumu, lanfadhu min hawlik, wangekukimbia hawa watu. Tuchukueni mazingatio, sisi lengo letu ni kuita watu wala si kufukuza watu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh Yusuf, itabidi deni lako liwe kubwa bwana, kwa sababu umetukua mpaka nafasi ya masuala.
Ya swala
Sasa madamu ushatwambia utarudi, tumwate leo aende, lakini akijua kuwa ana deni letu, ama wasemaje? Ha? Tumwate na deni eh? Basi watu wana masuala mengi. Wana masuala mengi.
Lakini naona watu hapa akili zao ni kali, kwa sababu kuuliza masala si muhimu kuliko faida, ama kuuliza maswali muhimu zaidi. Yani hivi mlikuwa mko radhi tukatisha hii darsa tu ili muulize? Kuuliza hata kwenye message waweza kuniuliza kwa WhatsApp, mashehe wako karibu na shekhe yuko hapa, hata usubuhi mungemuuliza kama lengo ni kuuliza na kutaka kujua. Labda liwe lengo lingine, mwataka kunikota, mwataka kunibana. Kama lengo ni hilo basi mtasisitiza tutaka kukuuliza, lakini kama lengo ni kufahamu mweza kumuuliza shekhe na mkajibiwa, lakini la darsa ni muhimu zaidi. Lakini kama mimi sina amri hapa, mimi ni mgeni hapa, wallahi mkiniambia shekhe usitoke mpaka saa 3, wallahi nitakaa. Mtakavyoamua nyinyi, ana radhi, sina shida. Usije mkasema shekhe atoa muhadhara kina akimbia maswali. Sikimbii chochote. Mimi siogopi kusema nisichokijua kusema sijui, na siogopi ninalojua kusema vile ninavyojua. Na muabudu Mungu, siabudu yoyote. Kaburini nitatiwa peke yangu. Wa kullun atihi yawmal qiyamati farda. Kile ninachofahamu mimi siogopi kusema sikifahamu, wala sioni ni aibu. Na lile ninalolifahamu pia sitoogopa kusema nafahamu hivi mimi, nitoe makosa, uniite, niko radhi, sina tatizo. So siogopi.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.